So far so good, inaonekana penzi linaendelea kutaradadi baada ya Valentine Day kupita kwa watu wengine kuwa ni salama salimini. Hii hapa couple mpya in town, Nyago Man featuring Dogo Zuu, na hii sio featuring, ni official, tangazo official la ndoa. Wawili hawa wamekuwa wakionekana pamoja muda mrefu sana, na imekuwa ikikadiriwa, ni imezoeleka kwa namna moja ama nyingine kwamba ni mazoea yao kuwa wanatoka out pamoja, wana hang out pamoja, lakini hii ni tofauti kwa sasa baada ya kupita kwenye status ya mzee mzima Nyago Man na kuweza kukuta posti au video kimuonesha mshikaji akiwa Makere, lakini caption pale ikiwa naeleza kwa sasa tumehamia Makere, tutaonana baada ya ndoa. Nini kinakuja ku happen? Lakini pia ni kuhusiana na maandalizi mapya ya ujio mpya wa EP ambayo baada ya Mwana Fizi imekuja hii hapa nyingine ambayo ni ya kitofauti zaidi. Mimi nakuachia clip uweze kumsikiliza Nyago Man Beberu mwenyewe, mkurugenzi, akiweza kuachia yake na kujinadi kivyake.
Tulihama huko tukahama, sasa hivi tunaishi Makere. Tunaishi Makere kabisa. Niliamua nihame na katoto. Acheni wivu nyie eh. Kwani nyie hela mnanitafutia nyie? Oa, mambo vipi? Mimi naitwa Mbuzi. Niko na mbuzi la kike. Oa, acheni wivu, tulihamaga huko kwa Wabembe tukaamua tuje kuishi Makere kwa sababu sitaki kelele. Sitaki kelele. Alafu sikieni, leo tuna taarifa njema kabisa. Kadi za ndoa zimetoka na kadi za EP zimetoka. Kwa hiyo jiandae tarehe 9 mwezi wa 3. Kiingilio ni 30,000 tu. 30,000 yako hebu waambie ni shilingi ngapi?
Kiingilio kwenye ndoa yetu ni 30,000 pamoja na EP.
Kwa mjiandae kuja kuona ndoa yangu babake, alafu narudi kambini mpaka tarehe 9 ndo narudi. Maana nimetekwa jamani. Nimetekwa. Nimetekwa. Kwa hiyo njooni muenjoy, EP ni kali na mimi naoa. Da. Baadaye haya maisha na raha.